Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Yes, ni Yemeni. Kimizozo mizozo tunasema ni jeshi la Yemen. Ukivuka ukaenda kule Magharibi wanasema ni waasi, wanawaita waasi wa Houthi, na kiongozi wao anaitwa Malki al-Houthi. Wameendelea kuwaasi Magharibi, wameendelea kuwaonesha kwamba kweli wao ni waasi, na safari hii wameibonda meli nyingine, ni meli ya Uingereza. Tunaambiwa kwamba jeshi la Yemeni lashambulia meli ya kivita ya Uingereza. Pars Leo News Agency wanatuhabarisha kwamba vikosi vya wanamaji vya Yemeni vimefanya operesheni mbili tofauti dhidi ya meli ya kivita ya Uingereza na pia meli mbili za kibiashara katika pwani ya taifa hilo la Yemeni. Hiyo ikiwa ni hatua ya kuonesha mshikamano na Wapalestina wa Gaza, Wapalestina ambao wanakabiliwa na mauaji ya kimbari yanayotekelezwa na Israeli huku ikifadhiliwa na Marekani na Uingereza. Habari hii inatoka. Habari hii inachapishwa katika nyakati ambazo ni juzi juzi tu jeshi la Yemeni lilishambulia meli ya Kimarekani ya Eisenhower. Eisenhower ilishambuliwa na mpaka sasa hivi tunapoongea meli hiyo imekimbia kutoka Bahari Nyekundu, imekimbilia kwenye bahari ya Saudi Arabia, iko Jeddah. Imetoka kilomita 440 mpaka kilomita 900 ikawakimbia Wayemeni, na Wayemeni wameapa kwamba wao watakula sahani moja na hiyo meli. Ijitokeze tu au iingie kwenye eneo ambalo makombora yao, ambalo meli zao, ambalo ndege zao zisizokuwa na rubani zinaweza kufika, basi hiyo meli itakipata cha mtema kuni. Baada ya meli hiyo ya Kimarekani, meli kubwa sana ile ya kubebea ndege, kukimbizwa toka katika maji ya kimataifa Bahari Nyekundu, sasa ikaja meli ya kivita ya Uingereza. Wakasema karibu, wakaikaribisha, wakaibonda nayo. Jeshi la Yemeni lilitangaza katika taarifa siku ya Jumapili kwamba vikosi hivyo vililenga meli ya kivita ya Uingereza ijulikanayo kama HMS Diamond. HMS Diamond ililengwa katika bahari ya Sham kwa makombora ya ballistic na kusisitiza kwamba shambulio hilo lilikuwa sahihi kabisa. Yaani malengo ya shambulizi hilo yalifikiwa. Jeshi la Yemen pia limebainisha kuwa vikosi vyake vya wanamaji pia vimeshambulia meli mbili za kibiashara ambazo ilizitaja kuwa ni Norderney na Tawis. Meli za Norderney na Tawis zinafanya biashara na utawala haramu wa Kizayuni kwa sababu zinafanya biashara na utawala wa Israel. Basi zilipoingia kwenye himaya ya jeshi hilo, meli hizo zikashambuliwa moja kwa moja. Wananchi wa Yemeni wametangaza uungaji mkono wao ulio wazi kabisa kwa mapambano ya Palestina dhidi ya utawala ghasibu wa Israeli tangu utawala huo ulipoanzisha vita dhidi ya Gaza Oktoba 7 mwaka jana. Wakati haya yakiendelea, hali inazidi kuwa tete kwenye uwanja wa vita. Hali inazidi kuwa tete kwa sababu Israeli hapakaliki. Mbali na kwamba meli zinapigwa, lakini ni juzi juzi tu Israel ilitoka kifua mbele ikatangaza kwamba imeokoa mateka wanne waliokuwa wametekwa na Hamas. Ilisema hivyo katika nyakati ambazo katika operesheni moja tu ya kuwaokoa mateka wanne, Israel iliua Wapalestina wasiokuwa na hatia 274. Lakini pia si kwamba iliua Wapalestina 274 tu, bali pia iliua idadi ya mateka wengine ambao idadi yao kamili bado haijatangazwa. Kwa mujibu wa brigedia za Izzedine Al-Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, inasema kwamba mateka wa Kiisraeli waliuawa katika shambulizi lile. Baadaye wataenda watasema tumekomboa maiti za watu wetu. Baadaye watatamba kwamba hata kama ni maiti tutawakomboa na tutawarudisha kwetu, wakati wanaua wao wenyewe. Nasema hivi mimi mwana mizozo, kama Hamas kweli wangekuwa wanaua mateka wa Kiisraeli, hata au mateka wanne wasingekombolewa, wasingepatikana. Mateka hao wangeuawa baada ya kuona kwamba wameanza kushambuliwa, baada ya kuona kwamba wanavamiwa kwenye eneo lile. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anawalinda Hamas mpaka leo hii. Huo ndio ukweli. Kwa sababu wao hawachukui nafsi ya mtu asiyekuwa na hatia. Nafsi za Waisraeli zinachukuliwa na Waisraeli wenyewe. Habari za Israeli nimepunguza sana kutoa habari hizi kwa sababu kusema kweli zina ukakasi. Ni kama vile YouTube robot amewekwa hapa kunichunguza mimi naongea nini kuhusu Israeli. Nikiweka habari za Israeli zinazuiliwa, akaunti yangu inakuwa hatarini, lakini nitakuwa nawahabarisha kwa njia nyingine. Sitosema Waisraeli, ila nitakuwa natunga tu majina ninayoyajua mimi, ili mradi tu wale watakaonielewa basi wapate habari hiyo. Habari zipo nyingi sana, si kwamba Israeli wanaenda tu wanatereza, hapana. Israeli wanakumbana na upinzani wa hali ya juu. Ndiyo maana muda huu ninapoongea, waziri wa vita wa Israeli, waziri huyu anaitwa Benny Gantz, amejiuzuru. Amejiuzuru toka katika serikali ya dharura. Ameamua kuondoka. Anasema Benjamin Netanyahu anachokifanya yeye hakielewi. Anasema kwamba Benjamin Netanyahu inabidi aitishe uchaguzi haraka sana nchini Israeli. Sio hiyo tu habari iliyopo. Naambiwa kwamba Hamas imetoa vipigo vikali sana kwa wanajeshi wa Israeli. Mwana mizozo, habari za Hamas, habari za Israeli zipo nyingi, naziona sana, lakini nimepunguza kuzitoa sababu akaunti yangu imeshapewa onyo. Nikirudia tu, hata hiki kidogo ninachokitoa nitashindwa kukitoa. Tutatoa habari hizo kwa njia mbadala, njia ambayo nitaona kwamba ni sahihi. Hali inazidi kuwa tete. Israeli wamepata hasara kubwa kwenye vita hii na wanamukawama wameshinda mpaka leo hii.